Gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, leo nakwenda kufundisha jinsi ya kupika skonzi kwa kutumia jiko la kuni. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Jina langu naitwa Mwalimu Salanga. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana.
Okay, kwanza kabisa nina sufuria hii hapo ambayo naitumia. Nachota kijiko kimoja cha hamira naweka kwenye maji kiasi kidogo kama hicho unavyokiona hapo. Naweka hivyo na koroga hiyo hamira iweze kuyeyuka yote kabisa. Umeona haya maji ni ya vuguvugu. Kwa hiyo nakuwa nakoroga kama hivyo unavyoona. Baada ya hapa naweka unga wangu kwenye sufuria kama hivyo unavyoona hapo. Naweka unga kwenye sufuria, mimi nimetumia kilo 1.5. Umeona kama hivyo unavyoona hapo nimeweka unga. Baada ya hapa nitaenda kutengeneza kama shimo hivi hapo katikati ili niweze kuweka ile hamira ambayo nimeikoroga pembeni na maji. Umeona hivyo. Kwa hiyo naenda kutengeneza hapo ili niweze kuweka ile hamira ambayo nimetengeneza na maji. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo ni rahisi sana sana sana. Niliamua nikuwekee recipe hii ili na wewe uweze kujifunza. Baada ya hapa nitaanza kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri kabisa na kisha nitakwenda kuweka maji. Leo nimetumia maji ya vuguvugu. Umeona, naweka maji yangu. Kiasi cha maji nategemea na aina ya unga ambao unatumia. Unaweza kutia kidogo na kanda, kama utoshi naongeza. Kuwa makini sana usiweke maji mengi, unga wako utatepeta. Kwa hiyo unakuwa unaweka kidogo kidogo kama hivyo unavyoona hapo. Umeona, nimeshaanza kazi yangu ya kuanza kunini? Kukanda. Huo mkono sio kwangu, anayekanda hapo ni mama yangu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui ni hivyo. Hapo anayekanda ni mama yangu. Kwa hiyo naendelea kama hivyo, tunaendelea. Umeona nakanda hivyo, sehemu zingine nimeziharakisha ili tupunguze ukubwa wa video. Kwa hiyo hapa ni kukanda tu, kama maji hayatoshi unaongeza maji kidogo ili usiweke maji mengi. Na ukizidisha maji kidogo utaongeza unga tena kidogo, inabidi uwe na unga pembeni. Kwa hiyo naendelea kama hivyo na ukanda. Siri ya skonzi mzuri ni zile ambazo zimekandwa vizuri kabisa na kukandika, zinakuwa laini safi kabisa. Kwa hiyo nadhani hapo unaona nakanda kama hivyo mchanganyiko wetu, naenda kuukanda. Sasa hizi unaushika mikono miwili na ukanda vizuri kabisa. Hivyo nadhani unaona hapo kitu ambacho tunakifanya ndio hicho hapo. Ni rahisi sana sana, hata wewe ulipo nyumbani unaweza ukafanya ukatengeneza skonzi hizi za shilingi 100 100 na ukajipatia kipato. Siri kubwa ni chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo sisi tumechukua scones, kitu cha kawaida, kukipeleka kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Na kanda kama hivyo, unaona. Baada ya hapa nakwenda kugawa madonge madogo madogo. Kipimo chetu ambacho tulikuwa tunatumia ni mkono. Ngoja tukuonyeshe hapo namna gani tunapima. Umeona, unatengeneza donge vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Umeona hapo unakuja kulifinya. Ngoja kwanza nipake kwanza mafuta kwenye sufuria ambayo nakwenda kuweka yale madonge yangu. Baada ya hapa naenda kuweka donge la kwanza. Kisha ile donge ukishalitoa tu utalipaka mafuta kidogo juu hapo, afu utaenda kuliweka. Umeona? Nitafinya hivyo. Unatoa vipimo ambavyo viko sawa. Utatoa skonzi ambazo ziko sawa. Hizi skonzi ndogo ndogo za 100 100. Sio kaniuliza Salanga, mbona hizo ni ndogo sana? Hizo ni za shilingi 100 100. Umeona? Kitu kingine humu kwenye maji yale tulikoroga na chumvi, tuliweka na chumvi kwenye yale maji. Kumbushe kusema hivyo. Kwenye yale maji tulikoroga na chumvi kiasi chake. Kwa hiyo humu tumeweka unga, maji ya vuguvugu, chumvi na hamira. Hayo ndio mahitaji ambayo tumekwenda kuyaweka humu kwenye skonzi zetu. Baada ya hapa, muona tunaziweka hivyo, tunazunguka hiyo sufuria yetu kama hivyo unavyoona. Uiona hivyo. Leo hatutumii tini, tini yetu hiyo nadhani umeiona. Yep. Kwa hiyo tunaendelea kama kawaida. Umeona? Hapo ukishalitoa tu lile donge unalipaka mafuta. Sio umeona hapo linavyong'aa hivyo? Kwa hiyo unalipaka mafuta ili uweze kuendelea kunini? Kutengeneza. Hapo madonge yangu yako tayari, nitakwenda kuyafunika. Kwa hali ya hewa ya kwetu yalikaa masaa 2. Baada ya hapo yakawa yameumuka kama hivyo. Umeona? Kama hivyo. Tukaandaa jiko letu, tukaweka moto mdogo chini, alafu juu Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho tulikifanya. Umeona chini hapa tuliweka moto mdogo mdogo hivyo wa mkaa, ni mchache sana, ila unaweza kuweka hata wa kuni. Hasa hapa juu umeona zimeumuka hivyo. Hapa juu tunakwenda kufunika na sinia. Sijajua nyinyi mnahitaji hiyo. Hili inaitwa sinia la chuma la bati hivi. Tutakwenda kufunika hapo, na hapo juu tutawasha moto tena. Sisi tunapika sana juu. Umeona hapo juu tutawasha moto tena. Hapo juu tumeweka vikuni vidogo vidogo. Kwa kilugha kwetu tunaviita ndeketu, vikuni vidogo vidogo. Nadhani utaviona hapo. Umeona kuni ndogo ndogo kama hizo. Hapo juu tutawasha moto, utawaka kama hivyo unavyoona hapo. Chini kule kumbuka kuna mkaa tu mchache mchache, sio mwingi sana. Umeona hapo juu ndo tunawasha moto kama hivyo. Kwa hiyo sasa pembeni hapo utakuwa na kuni nyingi kama hivyo. Kazi yako ni kusogea kuweka hizo kuni hapo juu, na huku unachungulia kuangalia, je, baada ya dakika 5 hivi unaangalia, je, imeanza kuiva? Ili kama imeiva utatoa hizo kuni zako. Kwa hiyo moto unawaka kama hivyo. Kwa hiyo hapa kazi ya mama alikuwa anaweka kuni hapo juu. Umeona? Kwa hiyo hapo kitu ambacho kinafanyika hapo ni kwenda kuangalia, je, mkate wetu, zile skonzi zetu zimetoka vizuri? Unakwenda kuziangalia, wow, fantastic, zimetoka vizuri. Kumbuka tulikuwa na masufuria mawili, sufuria la pili hili hapa. Hili hapa sasa, hili sinia letu lilikuwa limeshakwisha pata joto. Kwa hiyo hapa nakwenda tu kuweka, umeona, na kuweka na ongeza na kuni pale juu. Hii haijachelewa sana kwa sababu sinia likisha pata joto. Tawasha kama hivyo, litaendelea. Baada ya hapa tutaenda kutoa. Wow, fantastic. Nadhani unaiona hizo skonzi zetu mzuri sana, zimependeza sana. Nina madarasa yangu ya ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, darasa batiki za vijora, darasa sabuni za mche, sabuni za tiba, na darasa la ice cream na darasa la mapishi. Nitumie message WhatsApp niambie, Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa fulani, nitakupa mwongozo. Bila kusahau darasa usindikaji, pilipili, viungo na pesti za aina mbalimbali. Karibu sana Sunrise, naitwa Mwalimu Saranga. Leo niliamua nikufanyie video hii hapa. Tupo kijijini kwetu, nilitaka nikufanyie video hii uweze kujifunza. Karibu sana, asante sana, bye.